Mstari wa pili.
I am the Lord who created you.
Na Mungu aliyekuumba
From the time you were born,
kuanzia muda ulipozaliwa
I have helped you.
amekusaidia.
Don't be afraid.
Usikuwe unaogopa.
You are my servant,
Wewe ni mtumishi wake,
my chosen people whom I love.
mtu uliyechagua anayekupenda.
Again, if I can turn your attention to the book of Matthew 17:20.
Na warudisha katika kitabu cha Mathayo 17:20.
If you are there, can you say amen?
Ukiwa pale sema amen.
And it says, it was because you haven't enough faith,
Inasema ni kwa sababu hauna imani ya kutosha,
answered Jesus.
anasema Yesu.
I assure you that if you have faith as a big mustard seed,
Anakuhakikishia ukiwa na imani kuu kama mbegu ya haradali,
you can say to these hills,
unaweza ukasemea kwa hii mlima,
go from here to there,
enda kutoka hapa mpaka hapa,
and it will go.
na itaenda.
You could do everything.
Unaweza fanya kila kitu.
Once again, my subject is our world is filled with possibility.
Wakati mwingine tena dunia imejawa na uwezekano.
I want to say that everything the devil said about you is a lie.
Anataka kusema kila kitu ambacho shetani anasema kuhusu wewe ni uongo.
He's a liar from the beginning.
Ni uongo kutokea mwanzo.
The Bible calls him the father of all lies.
Biblia inamuita baba wa waongo.
I've come to encourage somebody today, you are not an accident.
Amekuja kuwapa moyo kuwa hakuna atakayekuwa na ajali.
Your birth is not a mistake or a mission.
Njia zako si za kimakosa.
Your life is not a fluke of nature.
Maisha yako si uongo.
Your parents may not have planned, but God did.
Wazazi wako hawakuwa wameandaa ambayo Mungu aliandaa.
But God wasn't surprised about your birth.
Na Mungu hakuwa ameshtuka kuhusu kuzaliwa kwako.
In fact, he was expecting it.
Ni kitu ambayo ilikuwa imetarajiwa.
Long before you were conceived by your parents,
Kitambo wakati wazazi wako walikuwa kabla hujashikwa mimba yako,
you are conceived in the mind of God.
Mungu alikuwa amepanga kitambo.
It's not lacking or not a coincidence,
Sio kitu ilitokea hivi hivi,
but you are alive and bring at this moment.
lakini ni maisha ambayo imeletwa mpaka wakati.
You are alive because God wanted you here.
Uko hai kwa sababu Mungu alitaka uwepo,
Because He wanted you to do something special.
kwa sababu alitaka ufanye kitu ya maana.
The Bible says we are fearfully and wonderfully made
Biblia inasema sisi ni ambao hatuogopi,
by the power of God.
na ni nguvu za Mungu.
That means God planned every single detail about your body.
Ina maana Mungu alikuwa amepanga kila kitu kuhusu mwili wako.
He chose the race.
Alichagua hiyo mwendo,
He chose the color of your skin,
alichagua rangi ya ngozi yako,
your hair and your nose.
nywele yako, mapua yako,
Even took time to count the hair in your head.
na hata alichukua muda kusabua nywele zako.
God custom your body
Mungu alikuwa amepangilia mwili wako venye alikuwa anataka.
the way He wanted it. He knows the gifts and the talents that you will possess.
Alijua zawadi na hizo talanta zote ambayo utakuwa nayo.
And you are unique personality.
Na wewe na mtu ambaye mtu wa kipekee.
Exactly how I was made.
Hivyo hivyo venye nilikuwa nimetengenezwa.
I was sculpted from nothing.
Nilipotolewa pahali hakuna kitu.
Now I want to encourage somebody.
Nataka kukupa moyo.
God made with a reason,
Mungu alikuumba kwa sababu na lengo.
with a purpose. He He decided when you were born and how long you will live.
Aliamua siku utazaliwa na utaishi kwa muda gani.
He planned the days of your life.
Alipanga siku za maisha yako.
He planned the days of your life
Alipanga siku za maisha yako
and advice he chose.
na
Advance he chose.
ni mapema alikuchagua.
The exact time you will be born
Siku ambayo utazaliwa
and the exact time you will die.
na siku ambayo utakufa.
Psalms 139, you saw me before I was formed.
Samsoni 39, Zaburi 39.
You saw me before I was born
Alimuona kabla hajazaliwa
and scattered every day of my life
na akapanga kila siku ya maisha yake
before I started to breathe.
kabla hajaanza kupumua.
Every day we are recorded in his book.
Kila wakati alikuwa ananakili kwa kitabu chake
God even planned where you would live.
na alikuwa amepanga mahali utaishi.
I'm going to give you glory out of everything in my life.
Anaenda kupeana utukufu kwa kila kitu ya maisha yake.
The Bible says he determined the time set for men and the exact time, place where you live.
Biblia inasema alikuwa amepanga siku ambayo utakuwa na siku na wakati ambapo utaishi.
Nothing in your life is a guesswork.
Hakuna kitu kwa maisha yako ilikuwa ni kugesi.
It's all with a purpose.
Kila kitu ilikuwa na lengo.
It's not a circumstances of your birth,
Haikuwa matokeo ya njia yako
who your parents were.
au ya wazazi.
God planned it when exact you did it.
Mungu alipangilia kila kitu na akafanya.
Matter if your parents were poor
Haijalishi kama wazazi wako walikuwa maskini au wenye bidii,
and hardworking, even if they were rich.
hata kama walikuwa matajiri,
God knew that those whom to individually possess
Mungu alijua watakuwa nayo.
the genetic makeup to create the unique you.
Hali ya kibiolojia ya kukufanya wewe ukuwe wa kipekee.
Amen.
He had in mind they had the DNA.
Alikuwa anajua mpaka hiyo chembe-chembe za damu.
Chembechembe za damu.
He had God needed to make you.
Alikuwa anajua Mungu anahitaji ukufanye wewe.
Many children are unplanned by their parents,
Watoto wengi wamepangwa na wazazi wao
but they are not unplanned by God.
na hawakuwa wamepangwa na Mungu.
But God's purpose was for you to be here
Lengo la Mungu ni wewe uwepo hapa
and do something special.
na ufanye kitu cha maana,
That's how much you mean to God.
na hivyo ndivyo unavyomaanisha kwa Mungu.
So no matter how impossible we see the situation we are in,
Haijalishi kwa unapitia hali gani kwa sasa
or hopeless and difficulty and the days ahead may seem,
na ugumu wote ambao unakuja mbele zako,
God sees what you don't see
Mungu anaona usichokiona
and work the whole thing out.
na anafanya kila kitu
And He breaking us through.
na anatupitisha kwa hiyo mashida.
The Bible says in the book of Romans that God allows reasons of difficulty.
Kitabu cha Warumi, Mungu anaruhusu ugumu wote kuwa rahisi.
Stretch us about church.
Anatunyosha kwa makanisa.
It's so hard for us to understand.
Ni vigumu kwetu kuelewa.
It is too hard for us to trust in Him.
Ni vigumu kwetu kuamini mfalme.
When our world around is going crazy.
Wakati dunia yetu kwa sasa inaenda kuwa wazimu.
But church, we need to learn to take our eyes
Kanisa tunabidi tujifunze kuchukua macho yetu na matokeo.
out of our circumstances We need to learn to take our eyes and struggle off the struggle.
Tunabidi kujifunza kuchukua macho yetu kwa kung'ang'ana.
We've got to learn to take our eyes off the circumstance.
Mungu
Sasa tuache kutazama hali zetu,
tuache kutazama hali zetu.
This is the season we've looked to look up to Jesus.
Huu ni wakati wa kuangalia Yesu.
Tell somebody you're going to focus us to Jesus.
Ambia mwenzako unaenda kuangalia kwa Yesu.
Focus on Jesus.
Mtegemee Yesu.
God is of the impossible church.
Mungu ni wa kanisa ambayo haiwezekani, inayowezekana.
God is saying young brother and young sisters,
Mungu anasema vijana wadogo na wasichana wadogo,
and blow your mind today and look up to Jesus.
na muweze kuweka akili yenu muangalie Yesu
Opened up the Red Sea.
aliyefungua bahari nyekundu
Look the former sea that I am lost, all lost. Almost killed Shadrach and Abednego.
karibu wamuue Shadraka na Abednego.
Look at how he raised Lazarus from death
Angalia alivyomfufua Lazaro kutoka kwa kifo
and all the other miracles recorded in the Bible.
na miujiza yote iliyoandikwa kwenye Biblia.
If Jesus could do all this,
Yesu angeweza kufanya yote hii.
I believe that there are things nothing to have for God.
Anaamini hakuna chochote isiyowezekana kwa Mungu.
So today, if you are facing what seems like an impossible situation,
Ukiwa unakumbana na mambo yasiyowezekana,
I want to encourage somebody, rest yourself
anataka kukupa moyo ujiinue
and give it over to Jesus.
na umpatie Mungu.
God sees through your struggle.
Yesu anaona venye unang'ang'ana,
For with God nothing is impossible.
na kwa Mungu hakuna kisichowezekana.
Luke 18:27.
Luka 18:27.
If you are there, say amen.
Ukiwa hapo sema amen.
Luke 18:27. Jesus answered,
Yesu akajibu,
what is humanity? Humanity.
ni nini ubinadamu?
Impossible is possible for God. Jesus answered, what is humanity?
Yesu akajibu, ni nini ubinadamu?
Impossible is possible for God.
Yasiyowezekana yanawezekana kwa Mungu.
Church, God helps in the impossible challenges in your life.
Kanisa, Mungu anasaidia kwa yasiyowezekana.
Whole a lot of people are going to miss the plan of God
Watu wengi wanaenda kupoteza mpangilio wa Mungu
because they listen to the people
kwa sababu wanasikiliza watu wengine
rather than God.
kando na Mungu.
If your friends could do it,
Kama rafiki yako anaweza kaifanya,
there will have it no need for Jesus.
haina haja ya Yesu kuwepo.
To go Calvary,
Kuelekea Kalvari,
but you thought people had power.
ulidhania watu wana nguvu.
You think people's opinions are greater than God.
Unafikiria maamuzi ya watu ni makuu kuliko ya Mungu.
I've got a word for you.
Nimepata neno kwa ajili yenu.
God says in Jeremiah 29:11,
Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 21:9-11,
I know the plans I have for you.
mjue mipango ninayo kwa ajili yenu,
Plans to bring you prosperity
mpango wa kuwaleta ili mfaulu
and a desired future.
na maamuzi ya Ya baadaye.
My friend, you are going to change.
Rafiki yangu, unaenda kubadilika.
Tell somebody it's time to change your circle.
Ambia mwenzako ni wakati wa kubadilika.
Jacob says to the Lord,
Yakobo akamwambia Bwana,
build this.
jenga hii.
God says,
Bwana akasema,
this you are
hii ni
got everything you need to win.
umepata kila kitu ambacho umeshinda.
They says,
Akasema,
let me have a little bit
wacha nikapate kidogo
and let me multiply it.
na wacha nikaizalishe.
God says to the young people,
Mungu akasema kwa wachanga,
let me see what is in your hand.
wacha nione kilichoko mkononi mwako.
I don't care what they look for from you.
Sijalishi wanachoangalia kutoka kwako,
He says use it upon his glory.
ataitumia kwa utukufu.
I just want you to bow your heads and tell God to fill with possibility.
Anataka muinue na muinamishe kichwa chenu na mwambie Mungu anaweza.
Just tell God something about your life,
Ambia Mungu kitu kuhusu maisha yako,
about your learning,
kuhusu kusoma kwako, kuhusu ndoa yako.
about your marriage. Just tell God something about it.
Ambia Mungu kitu.